الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. قال الله تعالى: كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah ndiko kwenye mafanikio. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anasema: kaifa yahdillahu qauman kafaru, vipi atawaongoza Mwenyezi Mungu watu waliokufuru tena baada imanihim, baada ya kuamini kwao. Kuna watu wameamini, hawa ndio wanawazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamegawika sehemu mbili. Sehemu moja mtu anaweza kuleta kufuru au akaleta kufuru, lakini kwa sababu hawajapata imani. Kwa kuwa hawajapata imani, ndio ikapatikana sababu ya kuingia ndani ya kufuru. Lakini kuna kundi jengine la watu wao wanaingia kufuru baada ya kupata imani. Wameingia ndani ya imani wakahakikisha kwamba anna rasula haku, hakika ya mtume ni wa kweli na aliyokuja nayo ni haki na anayoyasema ni haki. Wakayajua kabisa na wakayakubali kabisa, lakini baada ya hapo wakakufuru. Sasa Allah anauliza, anasema: kaifa yahdillahu qauman kafaru baada imanihim, vipi atawaongoza watu ambao wamekufuru baada ya kushakuamini. Wameamini kabisa, wameamini kabisa na wakafahamu kwamba rasula haki, mtume ni wa kweli, aliyoyasema ni ya kweli, wakajua kabisa, lakini bado wakapinga, wakakataa ya mtume, hawakuyakubali. Sasa Allah anauliza, kaifa yahdillahu qauman kafaru, watu wa namna hii vipi Allah atawaongoza ambao wamekufuru baada ya imanihim, baada ya kuamini kwao. Washahidu, na wakashuhudia kabisa anna rasula haqu, kwamba huyu mtume ni wa kweli, anayoyasema ni ya kweli, yale tunayoyapata kutokea kwake ni ya kweli. Tena mtume mwenyewe basi akaitwa sadiqun aminun, ni mkweli na ni mwaminifu. Sasa kama watu wameshuhudia haya yote wakamkubali mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamwakinisha na wakampa jina sadiqun aminu, ni mkweli na ni mwaminifu, lakini watu hawa bado wakakufuru, wakayakataa waliopewa na huyu bwana ambaye ni mkweli na mwaminifu. Allah anasema kaifa yahdillahu, vipi atauongoza Mwenyezi Mungu qauman kafaru, watu waliokufuru baada ya imanihim, baada ya kuamini kwao. Washahidu, na walishuhudia anna rasula haku, kwamba huyu mtume ni wa haki, aliyokuja nayo ya haki, anayoyasema ya haki, tena sadiqun aminu, ni mkweli na ni mwaminifu. Wakayakataa. Allah anauliza Kaifa yahdillahu qauman, vipi atawaongoza watu wa namna hii? Kwa maana watu wa namna hii Allah anasema hawaongozi. Sasa tujitizame pia mimi na wewe, tujitizame mimi na wewe. Je, tumeamini? Tumekubali kwamba mtume ni wa haki? Tumeyakubali aliyokuja nayo yote? Tumekubali aliyokuja nayo mtume, tumekubali. Wajaahum bilbayinat, wajaahumul bayinatu, wajaahumul bayinat, na amekuja na ubainifu wa wazi wazi. Mtume amekuja na ubainifu wa wazi wazi, kila kitu tayari sisi tunakifahamu, kila kitu tayari sisi tumekukubali. Sasa je, tumeingia sasa ndani ya kufuru? Kwa nini tunaingia ndani ya kufuru mimi na wewe? Tuwaache waliopita, tuwaache waliopita, kwa sababu waliopita pia lilipatikana kundi hili kwa waliopita. Walikubali kwamba mtume ni wa haki, wakakubali imani, lakini wakapinga wakiwa katika imani. Hawakupinga wakiwa hawajafahamu, wakapinga. Ndio maana Allah akasema kaifa yahdillahu qauman kafaru baada imanihim, vipi Allah atawaongoza watu waliokufuru baada ya kuamini. Washahidu anna rasula haq, na wakashuhudia kwamba hakika mtume ni wa haki, lakini bado wakakufuru. Sasa hawa wako kila zama, mpaka zama za mtume walikuwepo asahabu nabii masahaba wa mtume wako walioyakinisha wakakubali na wakamwita mtume sallallahu alaihi wasallam sadikun aminun, lakini bado wakayakataa yake, wakayakataa baada ya imani. Ndio maana Ijumaa iliyopita tulizungumza hapa baada ya sahaba kuambiwa kwamba bwana we sahaba, tukimsema sahaba manake uelewe ndio yule aliyopata imani, tena akaamini kwamba rasula haku, tena akaamini mtume sadiku na amin, akaamini yote hayo, lakini kafara, akakufuru baada ya imani, baada ya kuamini kwake akakufuru. Anaambiwa kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuchagulia kiongozi, ameshatuchagulia kiongozi. Mtume amesema kwamba hapana shaka yoyote, yeye sasa muda wa kwenda kwa Allah umefika. Kwa hivyo akatuchagulia kiongozi, na kiongozi aliyetuchagulia katuchagulia Saidina Ali radhiallahu anhu, ndio aliyemchagua. Na mtume kausia, anaambiwa sahaba ambaye tayari yumo ndani ya imani, na wewe jiangalie, bado umo nje ya imani au uko ndani ya imani au uko nje ya imani. Sahaba akaambiwa mtume ametuchagulia, anaambiwa na sahaba mwenziwe, mtume ametuchagulia Saidina Ali kuwa ndiyo atakuwa kiongozi wetu. Hilo la kwanza. Lakini pia ametuchagulia mtume Saidina Ali kwamba vile vile mtume amechagua kwamba watu wa nyumba ya mtume, kitabu na watu wa nyumba ya mtume, hivi ndivyo vitu ambavyo sisi tutatakiwa kuungana navyo. Tushikamane na kitabu na tushikamane na watu wa nyumba ya mtume. Sahaba anamwambia sahaba mwenziwe ambaye tayari ameshaingia ndani ya imani na amekubali kwamba anna rasula haq, mtume ni wa kweli na anayosema ni ya kweli, na sahaba alikuwa anamwita mtume sadikun aminu, lakini baada ya kupewa taarifa hii kafara, akakufuru, akapinga, akapinga, akapinga. Mtume kawaambia masahaba, kiongozi wetu sasa mimi naondoka na kuachieni kitabu na kuachieni watu wa nyumba yangu. Pia nitakapoondoka kiongozi wenu atakuwa Saidina Ali. Hawa wanaoambiwa maneno hayo tayari wameshaamini. Alladhina amanu, wale walioamini, tena wanamwita mtume Sadiqul Aminu. Lakini hawa baada huyu sahaba anaelezwa na sahaba mwenziwe kwamba sahaba Ali, Saidina Ali atakuwa kiongozi wetu, na mtume ametuachia kitabu na ametuachia watu wa nyumba yake. Hivi vitu tutashikamana navyo. Huyu sahaba akasema hilo halikubali yeye, kalikataa baada ya imani, baada ya kuamini ndio kakataa. Sasa ndio katika hawa Allah anauliza Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru baada imanihim, vipi ataongozeka mtu kama huyu aliyekufuru baada ya imani, kaamini halafu akakufuru? Na hili sio wale tu waliopita, na mimi na wewe kama tutaliacha hili tutaingia katika kufuru, tutakuwa katika watu tuliokufuru, na Allah atatutia katika kundi hili. Mimi na wewe tumeshaleta imani ya kumwamini mtume na kumwamini Allah. Sio hivyo tu, tena mtume huyu amekuja wajaahumul bayinat, na ametuletea ubainifu wa kila kitu. Mimi na wewe tumeshika ubainifu wa kila kitu, mashekhe wameshika ubainifu wa kila kitu, wanaelewa kila kitu, sio kwamba hawaelewi, na haki imeshawajia. Sasa kinachotakiwa kwa mashekhe wawajulishe watu hii haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba radhiyallahu anhu, aliwaambiaje? Mayahudi walikuwa na makundi 72 Mayahudi, lakini kundi moja ndio lililopata nusra. Manasara walikuwa na makundi 73, lakini kundi moja ndio lilipata nusra. Na umma wangu, anasema Mtume, utajigawa, utakuwa na makundi 74, lakini kundi moja ndiyo litakalonusurika. Sasa je, wewe shekhe unawavuta watu katika kundi? Kundi ndiyo litakalonusuru watu. Tena kundi moja alilosema Mtume tayari kaliakia kitabu na kawachia watu wa nyumba yake. Hili ndio kundi ambalo lina guarantee ya kuingia ndani ya mafanikio siku ya Kiyama. Lakini makundi yaliyobakia yote hayatambuliki mbinguni wala hayatambuliki hapa duniani. Kaifa yahdillahu qauman kafaru, vipi atawaongoza watu Allah waliokufuru baada ya imanihim, baada ya kuamini kwao. Kwa hivyo mashekhe, yaachwe yote, yaachwe yote, yasikilizwe kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah ndio anasema hivi, ikiwa watu watapiga kelele, watazungumza, wataizungumza sala na watu waiswali, watazungumza zaka na watu wafanye zaka, watazungumza saumu na watu wafanye saumu. Lakini hawa watakaofanya saumu, hawa watakaofanya zaka, hawa watakaotoa kila kitu watakachofanya, je, wako ndani ya kundi gani? Almuhimu watu kwa kwanza ndani ya kundi wakafanya ibada zao, lakini zikawa zimo ndani ya kundi alilolitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na kundi alilolitaka Allah ndio hilo. Na mashekhe hawataki kuwaeleza watu kaifa takfuruna, vipi mnakufuru watu, vipi tunakufuru jamani? Kwa hivyo tunasema hili ndio kundi analotaka Allah, amelichagua Mtume. Na sahaba alipokataa kuwa ndani ya kundi hili, akakataa kumfuata Mtume, akakataa kumkubali Sayyidina Ali kwamba ndio kiongozi wake, aliangamia papo hapo. Na mimi na wewe je? Mimi na wewe je? Hatujui? Kama hatujui, hii si ndio habari? Mashehe, watu wafanya ibada lakini wakiwa ndani ya kundi alilolichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kundi alilochagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema kundi alilolichagua yeye ni kundi ambalo litafuata vitu viwili. Litafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na litafuata watu wa nyumba ya Mtume. Hili ndio kundi moja linalotakiwa. Kama mashehe, baada ya kundi hili liko kundi jengine la kufuatwa, basi tuelezeni hili tuliache pembeni tufuate nyingine. Tuelezeni mashehe kundi analolitambua hilo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwanza ufanye ibada ukiwa katika kundi alilolichagua Mtume. Sio ufanye ibada uko katika kundi lako ulilolichagua wewe. Ukifanya ibada katika kundi lako ulilolichagua wewe, ibada hiyo haitokubaliwa. Sharti ya kwanza uwe katika kundi la Mtume. Lakini ukiwa hukuwa katika kundi, ukawa katika makundi haya mengine ambayo tunasema 73, ukawa katika moja katika makundi 73, halafu ukafanya mambo yako huko huko, hili la Mtume ukalikataa kama alivyolikataa yule sahaba aliangamia. Sasa itakuwa tabu. Kwa hivyo tunasema mashehe, wawafahamisheni watu wafanye ibada zao Waende hija, watoe zaka, lakini wakiwa katika kundi lipi? Lazima kundi liwe lile alilolitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama anafanya mtu ibada lakini hayumo ndani ya kundi alilochagua Mwenyezi Mungu na mtume wake, akawa yumo katika makundi 73, lile la 74 ambalo ndio la mtume akawa hayumo, anajifanyia ibada akiwa katika kundi alilolichagua yeye, itakuwa balaa ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo kuwa katika kundi alilochagua Mwenyezi Mungu, hili ndio sharti kubwa. Vinginevyo utatoa zaka, kuna hatari. Utaulizwa siku ya Kiyama baada ya kuondoka mtume, wewe ulimkubali nani kwamba ni kiongozi wako? Jawabu, nilikubali nyumba ya mtume. Jawabu, nilifuata kitabu. Mtume baada ya kuambia maneno haya, maswahaba wote waliobahatika kufika katika hadhara hiyo, aliwaambia hivyo, na wote walivyoambiwa kwamba kiongozi wenu atakuwa Saidina Ali, na nyinyi mfuate kitabu na mfuate nyumba ya bwana mtume, wote waliitikia na wakakubali. Na papo hapo walikwenda kumpa mkono Saidina Ali, mkono wa pongezi, mkono wa hongera. Na mtume akaomba dua hapo hapo, E Mwenyezi Mungu, mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali. E Mwenyezi Mungu, mpige vita atakayempiga vita Ali. Kwa hivyo sharti ya kwanza kubwa ni ile sharti watu watakaokubali kumtia nguvu Ali, wakawa katika kundi la Qur'ani na watu wa nyumba ya mtume. Hawa ndio wanaotambulika. Lakini kama utachagua kundi lako mwenyewe, halafu utafanya ibada ndani ya kundi ulilolichagua wewe, sio ulilochaguliwa na Sadiku na Aminu, basi ujue umeshaharibikiwa. Na baada ya yote hayo, mtume aliomba hiyo dua kwamba yeye Mwenyezi Mungu mtie nguvu ambaye atamtia nguvu Ali, huyu ndiyo kiongozi baada ya mtume, na mpige vita. Mtume anasema hivyo, na maswahaba wakaitikia amin, na mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali. Kukataa kuongozwa na kitabu, kukataa kuongozwa na nyumba ya mtume, wewe umempiga vita Ali. Kwa nini hutaki? Kama yuko mwingine tuambieni basi, aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah anauliza kaifa yahdi Allahu qauman kafaru baada imanihim, vipi atawaongoza Mwenyezi Mungu watu waliokufuru pamoja na imani yao? Waliamini wakakubali mtume ni wa kweli, wakakubali Allah ametuletea mtume safi, wakaletewa na hoja, dalili za wazi wazi za ukweli wa mtume, na mtume akawaambia nimewachia kitabu na nimekuacheni watu wa nyumba yangu. Halafu akaomba dua. Baada ya kuomba dua ndiyo ikashuka aya hapo hapo, papo hapo. Baada ya kusema maneno hayo mtume, ikashuka aya, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina wa raditu lakum islama dina. Tayari ameondosha chuma Mwenyezi Mungu na mtume. Mwenyezi Mungu ameondosha chuma, ameweka chuma, sio ameweka bati. Kamuondosha mtume, lakini anamweka Ali, mtu wa ndani ya nyumba ya mtume, mwenye elimu kuliko maswahaba wote, aliyeshujaa kuliko maswahaba wote, mwenye hekima kuliko maswahaba wote. Sasa wewe unasemaje? Sasa unatoa zaka na sadaka, lakini ukiwa katika kundi ulilolichagua wewe. Allah tuongoze wote inshallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabbakum.